أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، kuna mambo huwa hayahitaji ushindani, kuna mambo huwa hayahitaji mjadala. Awalan, masala ambayo kwamba yanahusiana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mambo yanayohusiana na sifa za Allahu Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kumthibitishia Mwenyezi Mungu sifa isipokuwa kwa aya ambayo kwamba ni qat'i, ama kwa hadithi ambayo kwamba ni mutawatir, ambayo kwamba imekubaliwa na firaqi zote za Uislamu. Huwezi kuchukua hadithi maudhui ukaja ukamthibitishia kupitia hadithi hiyo sifa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hadithi maudhui maana yake ni historia ya kutungwa. Anapokuja Ibn Taymiyyah laanatullahi alayhi akachukua riwaya ambayo kwamba ni ngano, ni uongo, amesingiziwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaisahihisha hadithi kama hiyo kwa kusema kama fil hadithi sahihi almarfu'i an Qatadata an Ikrimata an Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ra'aytu rabbi fi surati shabin amrad lahu wafra ja'adun qatat fi rawdatin khadra. Hadithi kama hii ambayo kwamba Muislamu yoyote akisoma hana shaka ya kwamba riwaya hii ni ukafiri, ya kwamba Mtume amesema raaitu rabbi, nimemuona Mola wangu, fi surati shabin amrad, katika sura ya kijana kichocho ambacho kwamba hakina ndevu, lahu wafra, ambacho kwamba kina nywele, jaadun qatat, nywele koto ambazo kwamba zimejikunja, fi rawdatin khadra, katika bustani ya green. Hadhihi riwayatu la yashukku bibutlaniha ayu mu'minin, riwaya kama hii hawezi kuwa na shaka na ubatili wake na kwamba ni riwaya iliyochungwa muumini wote, kwa sababu inagongana na misingi ya Uislamu, inagongana na misingi ambayo kwamba kwayo ndo umesimama Uislamu. Uislamu basi pasi na tanzihi hauwezi kusimama. Uislamu pasi na kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala hauwezi kusimama. Kwa hivyo riwaya yote ambayo kwamba yenye kuja kugongana na misingi kama hii huwa haiwezi kukubalika. Kuna watu katika huu Uislamu tunaofananisha na Paulo, miongoni mwao ni Ibn Taymiyyah. Ukisoma vitabu vya Ibn Taymiyyah, ukasoma ile manhaji ya Ibn Taymiyyah, ukasoma ile dawa ya Ibn Taymiyyah, kama umesoma tarikhi, bila shaka fikra zake zinakurejesha kwa Paulo. Yaani kama Paulo alivyoharibu dini ya Nabii Allah Isa alayhi salam, alivyoharibu sheria ya Nabii Allah Isa alayhi salam, hivyo hivyo Ibn Taymiyyah utaona hana tofauti na Paulo. Zile akida za Kiyahudi na za kikafiri ambazo kwamba alizozichukua akazivisha vazi la iman na akawamezesha watu wakazishika, kazi yake ni ile ile kama kazi aliyoifanya Paulo. Na hii shida ama hili tatizo hajalianza Ibn Taymiyyah, bali Ibn Taymiyyah ni kama amekuja kulihuisha tu, kwa sababu hii shida ya kuingizwa akida za Kiyahudi katika Uislamu imeanza toka katika karne ya kwanza baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya Ahlul Bait kupigwa vita wakawekwa pembeni, kisha Banu Umayya ndo wakashika usukani. Baada ya hapo wakawachukua watu ambao kwamba walikuwa ni Mayahudi wamejidhihirisha kuslimu, ndio wakapewa darsa. Tatizo lilianza hapo alipokabidhiwa darsa Kaabul Ahbar, sababu pia Kaabi, yani pia ukisoma tarikhi ya Kaabi na riwaya mbovu alizoziingiza katika Uislamu, pia historia yake inakukumbusha kwa Paulo. Kaabul Ahbar ni mfano wa Paulo, Abdullah bin Salam, Nauful Bakkal, hao wote hao ndio watu walioingiza Israiliyat, hasa huyu Kaabul Ahbar na wanafunzi wake. Sababu kuna Kaabul Ahbar kama tulivyonena, Abdullah bin Salam, Nauful Bakkal na Wahb bin Munabbih.
Viumbe wanne hao ndio ambao kwamba walianza kuingiza hizi itikadi za kikafiri na za Kiyahudi katika Uislamu. Ziliingia kwa namna gani? Ka'b al-Ahbari alikuwa na jalsa zake akisomesha riwaya. Katika watu waliokuwa wakihudhuria darasa hizo ni Abu Huraira. Kisha baada ya hapo Abu Huraira alikuwa na jalsa zake akiwasomesha watu hadithi. Sasa kilichokuwa kinafanyika ni kwamba Abu Huraira katika jalsa zake awasomesha hadithi za Mtume, kisha achanganya na riwaya za Ka'b al-Ahbari ambazo kwamba amezitoa katika vitabu vya kale vilivyochakachuliwa vya Kiyahudi. Baada ya hapo wale watu ambao kwamba wanaosoma wanachanganya mambo. Zile riwaya za Mtume wazifanya za Kaab na za Kaabi zafanywa za Mtume, kwa sababu zamani ilikuwa namna ya kusoma ilikuwa hakuna kuandika, ilikuwa hawaandiki, unakuja tu unasikiliza kwa shekhi unahifadhi. Kwa hivyo kama hifadhi yako ni mbovu, baada ya hapo waweza kuchanganya. Na hili silisemi mimi, amelisema mwanafunzi wa Abu Huraira ambaye kwamba ni Busr bin Said. Busr bin Said ameeleza kama ilivyopokelewa katika kitabu Siyaru A'lami Nubala cha al-Imam al-Hafidh al-Dhahabi na katika Al-Bidayah wa Nihaya cha al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir, asema Busr bin Said: ayuha nnasu ittaqullaha wa tahaffadhu min al-hadithi fawallahi laqad ra'aytuna nujalisu Aba Hurairata fayuhaddithuna an rasulillahi wa yuhaddithuna an Ka'b thumma yaqumu fa asma'u ba'dha man kana ma'ana yaj'alu haditha rasulillahi an Ka'bi wa haditha Ka'bi an rasulillah. Busr bin Said alishtuka na akaigundua hatari hii ni toka mapema sana. Akasema, ayuha nnas, enyi watu, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, watahafadhu min alhadithi, na chungeni sana hizi hadithi. Asema fa wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, laqad ra'aytuna nujalisu Aba Hurairata, sisi tulikuwa tunaketi na Abu Huraira, yani atufundisha, fayuhadithuna an rasulillahi yuhadithuna an Ka'b, atuhadithia riwaya za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na atuhadithia riwaya za Ka'b. Thumma yaqumu, kisha Abu Huraira baada hapo yosimama yuondoka, yani baada ya kuhadithia, baada ya kumaliza jalsa yake ya hadithi yuondoka. Fa asma'u ba'dha man kana mana, baada ya hapo na wasikia baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa pamoja na sisi katika jalsa, yaj'alu haditha rasulillahi an Ka'b, afanye zile hadithi za Mtume ni za Ka'b, wa haditha Ka'b an rasulillah, na zile za Ka'b azifanye za Mtume, yani vice versa. Kwa hivyo kulingana na mambo kama hayo ndio Israiliyati zikaingia katika Uislamu katika zama za mapema sana, sababu watu wafikiri ni hadithi za Mtume kwamba ni hadithi za Ka'b ambazo kwamba ruwati wake walozipokea rubama wengine ni thiqati, ni watu waaminiwa, ni watu wana dini zao, ni watu wana imani zao, lakini ile namna ambayo kwamba waliosomeshwa na fahamu ya mtu mara nyingine yaweza kumkhini, mara nyingine yaweza kuwa kadha. Ndiyo shida hii ikaanza kuingia Israiliyat katika Uislamu. Taban, alhamdulillah, Ahlul Bait walipingana na haya mambo, walijaribu kupambana nayo. Al-Imamu Ali bin Abi Talib alijaribu kufundisha tauhidi ya kisawasawa, lakini wapi, wakati huo Banu Umayya washashika khatam, hao ndo waliopewa membari. Bali ukisoma hata katika mambo ambayo kwamba yaliyopelekea thaura, mapinduzi yale aliyoifanya al-Imamu al-Hussein alayhi salam, ni mambo haya haya ya kupingana na hizi akida mbovu. Al-Imamu Hussein alayhi salam katika khutba zilizopokelewa kwake alisema kwamba ittaqu ayuha nnasu ittaqu haulai almariqa alladhina yushabbihuna Allaha bikhalqihi yudahiuna qawla alladhina kafaru min alyahud. Alisema al-Imamu al-Hussein alayhi salam kuambia wafuasi wake, ayuha nnas, enyi watu, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Ayuha nnas, enyi watu, ittaqu haulai almariqa, afwan, alisema ittaqu haulai almariqa, waogopeni watu hawa ambao kwamba waliotoka katika misingi. Ittaqu haulai almariqa, ambao kwamba waliotoka katika qawaidi za tauhid. Ittaqu haulai almariqa alladhina yushabbihuna Allaha bikhalqi, ambao kwamba wanamfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Yudhahiuna qawla alladhina kafaru, wafanana na kauli ya wale waliokufuru miongoni mwa Yahudi. Maanake Mayahudi ndio watu wa mwanzo kuingiza tashbihi katika Uislamu. Kwa hivyo Ahlul Bait walipingana nayo, mpaka wakafanya mapinduzi makubwa ili dini ya Mwenyezi Mungu ibaki, ili dini aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa sallam ibaki. Lakini kama inavyofahamika kwamba batili siku zote huwa inapata washabiki sana. Wale Ahlul Bait waliokuwa wanafundisha tauhidi ya kisawasawa waliishi katika ghurba, waliishi katika ugeni, waliishi katika taabu, katika dhiki, wakaonekana wanaleta mambo mageni. Ni kama sasa hivi sisi tunaposimamia tauhidi ya sawa, tunapopambana na hawa ahlul bid'a kufundisha tauhidi ya sawasawa, kuwakemea watu na kupokea mariwaya maovu ambayo kwamba yakufanisha Mwenyezi Mungu na kuwalingania watu washikamane na Qur'ani, washikamane na hadithi zilizokuwa sahihi, tuonekana twaleta mambo mageni, tuonekana tumeleta vitu ambavyo kwamba havipo, tuonekana tuzua. Yani ahlul bid'a waonekana ndio ahlul haqq na ahlul haqq waonekana ndio ahlul bid'a. Lilasafi shadid, ahlul haqq katika zama zote ukisoma tarikhi yake waliishi katika ghurba shadida, Sheikh Man. Yani waliishi katika ugeni wa hatari kabisa, ndio kama sisi, lakini hakuna namna. Hii ni amana ambayo kwamba ametupa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lazima tupambane naye, lazima tupambane na ahlul bid'a, lazima tauhidi ibaki katika usafi wake. Insha Allah maneno haya yanabaki, tutaendelea katika kikao kinachofuatia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.